Nataka kusema neno hili kwa sababu wale wamesema ushuhuda wa mtu ambaye alikuwa akitoa ushuhuda kwa YouTube kuhusu mambo ya mbinguni na maisha yetu hapa jinsi inaonekana huko mbinguni. Kitu nitakuomba ni hiki. Samahani mnisikilize. Kitu nitawaomba ni hiki. Please, wakati unapopoteza ukichat mavideo kwa Facebook, kwa WhatsApp ya mapicha tu haina maana, na hayo ndiyo yanatumaliza nguvu ya kiroho. Lakini wakati unapokuwa uko free, uko kunyumba, ulishamaliza kazi zako, uko kwa sitting room, tafadhali jaribu tafuta mahubiri, jaribu tafuta weka nyimbo ya waimbaji weko ni wengi, jaribu kuweka, tafutisha ushuhuda wa wengine. Tumupe Bwana utukufu. Haleluya. Hizi siku Mungu eka anatumia njia nyingi za kuhubiri watu. Ukifuata vizuri utakuta watu wengi, kila mtu anatoa ushuhuda, mimi nimeenda mbinguni, mimi nimepelekwa huku, mimi nimeona haya, na hiyo ni ya kweli. Ninajua ukiona mmoja wawili, ukisikiliza mashuhuda hayo hautakosa kile ambacho kitakujenga. Amen. Yeye alisema ya kwamba amekuta shida ni kuchelewa, na ni kweli. Amesema wakati anapotulisha, tulisema hapa saa 6:30 tutakuwa tunaingia saa 6 kamili. Saa 6:30 tunaanza, waimbaji wanaanza. Lakini tumeporomosha. Niko na kila siku naangaliaga watu wakifika, naangalia saa, huyu anafika saa hii, huyu anafika saa hii. Cha kuwashangaza, huyo mama alikuwa ni mtu ambaye kabisa ni mcha Mungu na watu walikuwa wakimshuhudia kama vile na wewe wanakushuhudia. Lakini cha kushangaza walimwambia miezi 5 yote haukwenda kanisa, haukushiriki. Na huyo mama alikuwa ni kiongozi wa kwaya, alikuwa anajaribu. Akauliza, inawezekanaje mimi siendi kanisani? Sikuwa na miezi yote. Akamwambia ni siku tu moja ulienda kanisani, kwa sababu hiyo siku ndio umeonekana kwa kitabu cha wale ambao wanaenda kushiriki. Bwana atuhurumie sana. Cha kushangaza ni hiki. Watu tunasikia neno la Mungu, tunasikia ujumbe, tunasikia unabii, lakini masikio yetu tunaendelea tu kupuuza. Hiyo ndiyo shida tuko nayo. Sijajua kama ni kuzoea sana, tumezoea Mungu, kama ni kitu gani. Lakini ingekubidi usikie sauti ya Mungu na uweze kugeuka na kubadilika. Haleluya. Tusiwe tunasikia tu neno la Mungu tutupe hapo tu. Hapana. Jua ya kwamba ushuhuda wa mwenzako hiyo ndio inakujenga na wewe.
Amen.
Bwana atubariki sana. Leo tutazungumza kuhusu kumrudilia Mungu. Kwa kweli huyu ni hadithi ambayo Yesu kila mara alikuwa akifundisha watu akipitia kwa mifano. Akasema kulikuwa mtu alikuwa na vijana wawili, na hao watoto wake wawili alikuwa ni tajiri. Ikafika siku moja mtoto mmoja akamwambia, mimi baba yangu, mimi nimehisi ni tugawe mali yetu, unipe yangu, baadaye mimi kila mtu abaki na yake. Baba yake hakusita, kama vile mmesikia neno la Mungu likisema, akawagawa mali yote akawapea. Sasa mmoja wa wale akachukua mali yake akafunga kila kitu, akaenda kwa nchi ya mbali. Na wakati alipoenda, na njaa ikaingia katika nchi hiyo alikuwa amekwenda. Wakati imekuwa hivyo, akafanya nini? Akakosa chakula, kila kitu kikakuwa shida kwake. Ikambidi aende kutafuta mahali ambaye ataweza kupata msaada. Akakutana na akaenda kwa mwenyeji mmoja, akamwajiri, akampea kazi, na kazi hii akamtuma kwa mashamba, enda unanichungia nguruwe. Na umesikia habari, na hiyo habari mnaijua. Chakula yake ilikuwa tu alikuwa anachangia na nguruwe. Bwana atuhurumie sana. Bwana atuhurumie. Na neno hili, neno la Mungu kila mara ukilisikia, jua ya kwamba inataka kukufundisha kitu na inalenga maisha yako. Huyo kijana Endelea na maisha haya. Lakini siku moja akawaza, akasema, kwa kweli hii mambo ninakuwa nayo hii, inawezekanaje ninakufa na njaa? Inawezekanaje ninakosa la kufanya? Na tena kwa baba yangu kuna jaa chakula na kila kitu, na watu wanakula wanasaza. Akaanza kujiuliza, ingekuwa heri, akajipa shauri, ingekuwa heri nirudi. Amina. Akasema ingekuwa heri nimrudilie baba. Wakati alikuwa akiwaza hayo, alikuwa anajua vizuri ya kwamba amefanya makosa. Alikuwa akijua vizuri sana ameharibu mali za babaye. Alikuwa akijua kwamba kweli anajaa dhambi na makosa mingi sana. Lakini akajiambia kwamba ni lazima nirudi kwa baba yangu. Hata nikifika hapo basi wasiniite tena mtoto, hata nifanye mmoja wa wale watumishi wake. Tumpe Bwana utukufu. Haleluya. Basi kijana huyo akasimama akaenda. Wakati alipotokea tu karibu, baba yake akamuona. Baba yake alifanya nini? Amemsikilia huruma, akakimbia, akamkumbatia, akamwangukia kwa shingo, akaanza kumwambia, karibu mtoto wangu, mwanangu. Alikuwa amekufa, sasa amefufuka, alipotea, alikuwa amepotea, amepatikana. Baba yake akafanya shauri, akafanya sherehe kubwa, akachinja ng'ombe mnono, akasema leteni mavazi, leteni viatu, hata kaleta leteni pete, tumuvalishe, tumupe Bwana utukufu. Haleluya. Wandugu wapenzi, wakati tunapokuwa katika ulimwengu huu, wakati tunapookoka, unazaliwa mara ya pili, unakubali kuwa Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, unabatizwa kwa maji mengi na baadaye unabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Lakini cha kushangaza, watu tunaanguka bila kuamka. Tumepotea bila kurudi tena nyuma. Tumeenda kwenye tumeangukia na ni hapo hapo. Na ndio sababu nakuta katika maisha yetu hatupigi hatua. Na ndio sababu tukiomba Mungu hatusikii. Amina. Kwa sababu gani? Kwenye tumeenda, vile tumeachana, vile tumetoka katika wokovu, vile tumetoka katika mapenzi ya Mungu, vile tumeamua kwenda kufanya madhambi tukaanguka huko na tukabaki huko huko. Lakini neno la leo linasema hivi, tulisema kwamba tutazungumza kuhusu kurudilia Mungu. Hii wakati, acha nikwambie, ni wakati wa kumrudilia Mungu. Amina. Na usiseme tutamrudilia Mungu namna gani na tena tuko ndani ya kanisa. Kila siku tunakuja kuomba, kila siku ninatoa sadaka, kila siku natoa sehemu ya 10, kila siku mimi ni mwimbaji. Hapana. Inawezekana wewe unafanya hayo, lakini unafanana mbele za Mungu kama yule mwana mpotevu. Tumupe Bwana utukufu. Haleluya. Kitu ambacho huyo kinasababisha mtu kurudi, ambapo kinaweza kikatusaidia kurudi kwa Mungu, cha kwanza ni kujitambua. Amina. Ni kujijua kwanza. Unajitambua, unajielewa vizuri. Unajua wewe ni nani, wewe unasimama wapi, wewe unaitwa nani leo. Kitu ya pili ambayo inaweza ikakusaidia kurudi kwa Mungu ni nini? Ni kuweza kuamua. Tumupe Bwana utukufu. Neno la kwanza la kujijua na kujitambua, watu wengi hawajitambui. Hiyo imesababisha sana Wakristo wengi kubaki chini, kutokupiga hatua katika kiroho. Imesababisha Wakristo wengi kushindwa kuokoka kikamilifu kwa sababu hawajitambui. Kila mara watu wakimshota kidole anasema naye mwingine. Kumbuka hiyo ni asili ya mwanadamu. Wakati walipomwambia Adamu ulifanya nini? Adamu akasema ni yule mwanamke. Kuuliza mwanamke mambo imekuwaje? Asema ni ile nyoka. Hiyo ndiyo watu imetusababisha kutokuokoka kikamilifu. Kukosa kujitambua. Kukosa kujua weaknesses zetu, kukosa kujua udhaifu wako.
Amina. Neno ambalo tulijifunza wiki iliyopita ile, tulisema kubeba msalaba kwanza ni kujikana wewe mwenyewe. Kujikana tumewaambia kwamba ni kujijua, kujiangalia. Baadaye unaona kama wewe hauna thamani kuliko Mungu. Ya Mungu kwanza unayapea kitu cha thamani, baadaye yako yanakuwa nyuma. Lakini cha kuwashangaza watu tumeshindwa kujitambua. Bwana tuhurumie. Unakuta mtu anatembea, hata ukimtembelea unamwambia tafadhali hivi namna gani? Badala ya kujijua, angalia chenye unasema, anakuangalia wewe kwanza, unaniambia kama nani? Bwana atuhurumie sana. Kwa sababu ya kutokujitambua, watu wamekuwa na mioyo migumu. Kwa sababu ya kutokujitambua, watu wamekuwa na masikio magumu, hawasikie tena nini Mungu anataka kuzungumza na mioyo yao. Vile vile tu watu wameendelea, wameanguka, tunaendelea tu kuendelea na hatutaki tena kushauriwa, hatutaki kuambiwa ukweli. Unakuta watu wamekuwa wagumu na wamekuwa wakaidi zaidi. Hawataki kusikia Mungu. Na tena ukimwangalia ni Mkristo, ukimwangalia hashida hata siku moja kwenda kanisani, lakini ukikuta mambo anayoyafanya, ukikuta njia zake, ukikuta masemo yake, ukikuta jinsi anavyosema, ukikuta na utakuta ni mbali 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 na Mkristo. Kwa sababu gani? Kushindwa kujitambua. Acha niwapie mfano. Kama mtu wewe ni mgonjwa, ni swali nitawauliza, sina mfano. Ni ukienda hospitalini, uko mgonjwa wa kichwa, kwanza kusema kupona kwako ni nini? Ni kujua kusema ugonjwa wako, si ni kweli? Utauliza, watakuuliza wewe unasikia nini? Tukusaidie nini? Oh, mimi ninasikia kichwa kabisa. Mimi niko siku tatu ninagonjwa kichwa. Lakini ukisema, wakikuuliza unasema mimi ni mguu, kweli utatibiwa, utapona. Watatunza mguu na pengine wataleta shida, lakini kichwa utabaki nayo. Hiyo ndiyo sura, ndiyo picha ya Wakristo wa sasa tuko nayo. Neno la Mungu linasemwa kila siku. Neno la Mungu, manabii wanasema, Mungu anazungumza na mioyo yetu. Roho wa Mungu kila mara anatuongelesha, lakini tumeshindwa kujitambua. Ni nini? Tumeshindwa kujitambua. Lakini tukijitambua, utajua udhaifu wako. Wakati unapojitambua, unajua hali unayoiangalia, unaangalia kwa kweli, ni mimi kweli, Mkristo kweli, niko hivi kweli, mimi ninasimama hivi kweli. Utajua wakati unapojitambua, kutegea kitu ya kusema, utajuta. Wakati unapojuta, hapo nyuma ya kujuta utapata sasa akili ya kufanya nini? Ni geuze mawazo, niamue sasa. Tumupe Bwana utukufu. Huyu kijana wakati alipomaliza kujitambua, kuangalia na mahali hali iko nayo, aka moyo wake ukasononeka, akajuta, akasema, tazama ndugu, mimi ninakufa na njaa, tazama jinsi nilivyo, na kwa baba yangu kuna njaa. Haleluya! Wanakula na kusaza, hata watumishi wanakula, lakini angalia mimi, angalia jinsi nilivyo, angalia jinsi ninavyokula pamoja na nguruwe, angalia jinsi ninavyokosa mavazi. Wandugu wapenzi, acha nikwambie, kujitambua ni kitu ya maana sana ndani ya maisha yako, si kwa maisha ya kiroho tu. Ukiona watu maisha yamezoroteka ni kwa sababu ya kutokujitambua. Bana kuambia kila mara hii ni kosa, hii ni kosa, hii ni kosa. Kama ni kijana hasikii, kama ni msichana, kama ni mama, kama ni mama, hakuna kusikia. Kwa sababu gani? Hajitambue. Amina. Kijana huyu wakati alipojitambua, alipojua ya kwamba mahali yuko si pake, mahali yuko hastahili kuwa vile, moyo wake umesononeka na akaanza kujuta. Wakati alipojuta, akaanza sasa akamata azimio. Haleluya! Akasema, akaamua, ijapokuwa niko hivi, ijapokuwa sivai manguo, ijapokuwa nimekosa, ijapokuwa niko na makosa fulani, ijapokuwa niko na dhambi, ijapokuwa nimemkosea baba, lakini Nimeamua nitaenda kwa baba yangu. Amina. Mnajua gisi wakati mtu anapokuwa na makosa mengi, wakati hata shetani anakushukia, anaanza kuleta orodha ya makosa. Sasa utaanza namna gani? Utapitia, unajua makosa ulifanya? Unajua gisi ulikosa? Ulikosa, ulimkosea baba yako Mungu. Unajua wenyewe watu umeua. Unajua mambo kama umeharibu. Unajua. Lakini huyo kijana alisema haijalishi. Ninajua nimefanya makosa kubwa, nimeharibu mali ya baba zangu, ya baba yangu, lakini akaamua. Haleluya. Akaamua, akajiambia kwamba mimi ninaenda. Hata asilifanye tena mtoto wake. Hata basi alifanye mmoja wa watumishi wake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mkusaidika kwako, acha nikujulishe, tukutangazia msaada wako utapatikana wakati wewe utajitambua. Lakini kabla ungali unajipiga kwa kifua, kabla ungali unasema hapana ni mimi, wakikwambia neno sasa hapana, neno la Mungu likigonga kwa moyo wako unasema hiyo si yetu, hiyo ni ya watoto, hiyo ni ya vijana, hiyo ni ya wazee, hainiangalie. Hii ni wakati wa kujitambua. Hii ni wakati wa kujitambua. Bwana asifiwe sana. Sikiliza ndugu, huyu mtoto angejitambua angefia huko, angekufa maskini, angekufa hata hakuna msaada wowote. Haleluya. Na huyu mtoto anaanza kuosha nani? Njoo kisiwe kwa naosha mahali pote na wazee. Bwana asifiwe sana. Wakati alipojitambua, hapo ndipo kulianza mwanzo wa wokovu wake. Kwa hiyo ndugu mpenzi, neno la Mungu linasema ni wakati wako wa kujitambua. Jua wewe ni nani kwa leo. Jua chenye unafanya. Jua mahali unayoisimamia. Jua chenye uko, chenye kinamokiko kwa mawazo yako. Angalia vizuri, jiangalie vizuri, ujitambue na baadaye uamue. Bwana asifiwe sana. Kijana huyu wakati alipoenda pamoja na mali yake, alijua ya kwamba anaenda maisha yake itakuwa hivyo, lakini mambo yakageuka, mambo yakabadilika. Akakuta mambo, akatapanya mambo mali yake. Shetani kila mara ni muovu sana, analenga maisha yetu kufanya nini? Kuyamaliza. Kila wakati ukitaka kupiga hatua, ni lazima shetani ajitokeze, asimame mbele yako, akuletee haya na haya, aanze kubadilisha, aanze kuleta mambo mengine. Wewe kila mara analeta mambo mazuri matamu matamu, lakini ukipiga hatua ngapi unakuta yale mambo yamekuwa machungu zaidi. Bwana atuhurumie sana. Kwa hiyo ndugu mpenzi, ni wakati wako wa kujitambua, ni wakati wako wa kujiangalia. Ijapokuwa umekosa, shetani anakuambia angalia makosa umeyafanya, angalia Mungu aweze tena kukusamehe. Nakumbuka huyo mama walisema wakati alikuwa hapo walikuwa kwa mitihani huko kwa kaburini, kikosi cha mapepo na shetani wakaanza kumwambia ukweli. Wanamwambia unasema hiyo mbingu kweli utaingia wewe? Na gisi hata haufanyi hivi, gisi ulifanya hivi ile siku, na ilikuwa ni kweli. Wakamwambia, si unakumbuka ile siku ilikuwa hivi na hivi na hivi, mbona hivi haukufanya? Na unasema unaenda wapi? Shetani kila mara hupitia ile udhaifu wetu. Msiwazie anakuletea vitu zingine, hapana. Anapitia ile udhaifu wetu. Lakini leo neno linasema hivi, tujitambue, tuweze kukamata decision, tuamue ili tuweze kumurudilia Mungu. Bwana abariki neno lake.